Zombi mama yako. Zombi ni mama yako mzazi. Zombi mama yako.
Leo nataka niwafundishe kitu muhimu sana katika lugha ya Kiswahili. Unaposema wewe ni zombi, wewe, neno wewe ni mtu ambaye upo naye hapo karibu. Wewe ni zombi ni mtu ambaye yupo katika watu waliokuzunguka hapo, sio mtu aliyekuwa mbali. Ni tofauti na kusema yule ni zombi, ni tofauti na kusema hivyo kwamba yule ni zombi. Hapana, wewe ni zombi ni katika watu ambao wamekuzunguka. Sasa tuangalie katika waliokuzunguka zombi ni nani? Ni katika moja, ni katika madem zako, ama katika wafanyakazi wako, ama katika rafiki zako waliokuzunguka pale pale yupo zombi. Zombi yuko hapo hapo. Kuna mmoja amewahi kwenda umra, akaenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe dhambi zake na kuonyesha amekuwa mja mwema. Amekwenda umra Makka kwenye Alqaba, wanapokwenda watu kufanya ibada na kutubia dhambi zao. Baada ya kurudi wiki haijapita, akachukua machangudoa akaenda nao, kawapa pombe, kalewa chakali, wanawake sijui wawili watatu, I don't know, but kwamba au ni katika wale mazombi unawasema au zombi ni yupi? Maana umesema wewe ni zombi. Ni ajabu mtu kwenda umra, kwenda kufanya ibada, alafu kurudi achukua machangudoa. Kuna kauli ya Waarabu wanasema kwamba la tashabil kasilana fi halatihi kam salihin bifasadin akhara yafsudu. Usisuhubiane na mtu ambaye ni mvivu ama ni mtu ambaye matendo yake si mazuri kwa hali na namna yoyote. Ni watu wangapi walikuwa wazuri kwa kusuhubiana na mtu muovu na wao wamekuwa waovu? Sasa tuangalia baadhi ya matajiri wapo karibu na mtu kama huyu, mtu ambaye matendo yake ni machafu. Je, nyinyi matajiri pia tabia zenu ni kama hizo? Nyinyi pesa zenu baada ya kuwekeza kwa watu ambao wana shida na wana uhitaji, kuna watu wanahangaika, wanateseka, mwenda kuwekeza kwa mazombi. We zombi. Wewe ni zombi. Katika hao waliokuzunguka ni upi? Hebu tuchane baba kwamba zombi ni upi? Zombi. Semaji. Semaji wewe ni noma.